Pengine anaanza kumwambia yule mtoto, huyu mtoto, wewe baba yako hayupo hapa, alishafariki, yani hayupo kabisa. Sasa unamnyima haki ya huyo mtoto kumjua baba yake. Nataka sasa tuzungumzie kwa nini hii sheria ya mtoto iliweza kutungwa. Kwa nini hii sheria ya mtoto ina operate? Nataka jamii kiujumla sasa ifahamu. Wanapiga sana kelele sheria ya mtoto, sheria ya mtoto, sheria ya mtoto, lakini hii sheria ya mtoto ilitungwa mahususi kwa ajili ya kulinda haki za mtoto. Asa haki hizo za mtoto including haki ya mtoto kupewa jina. Usione hili jina ambalo labda unamwita mtoto fulani anaitwa Huseni, mtoto fulani anaitwa Juma, Rahimu. Hayo majina yani ni haki yake kupewa hilo jina. Je, ushai kujiuliza sasa tusingekuwa tuna majina, tungekuwa tunaita wakina nani? Lakini huyo mtoto ambaye unamuona wewe, mtoto ana haki ya kuwatambua wazazi wake, yani baba na mama. Na hapa nataka niwakumbushe kidogo tu, inapotokea mitafaruku kati ya baba na mama, aidha baba amekimbia familia, ameitelekeza, mama kwa uchungu wa kulea ule mtoto, kwa uchungu alivyomzaa, pengine anaanza kumwambia yule mtoto, huyu mtoto, wewe baba yako hayupo hapa, alishafariki, yani hayupo kabisa. Sasa unamnyima haki ya huyo mtoto kumjua baba yake. Regardless baba ni mlevi, ni mchawi, lakini bado hii sheria inamtambua kama mzazi wa huyo mtoto. Kwa hiyo mahususi hii sheria iliundwa kwa ajili ya kulinda haki za mtoto. Moja, iliundwa kwa ajili ya ulinzi na usalama wa mtoto. Ikumbukwe, watoto ni moja kati ya kundi ambalo linapitia madhira mengi, linapitia matatizo makubwa ikiwemo ukatili wa kijinsia, unyanyasaji. Watoto wanapitia hivyo. Kwa hiyo sheria hii iliundwa mahususi ili iweze kuwalinda dhidi ya hivyo vitendo. Wapo watoto wanaobakwa, wapo watoto wanaolawitiwa, wapo watoto ambao wanafanyiwa vitendo kadha wa kadha vya udhalilishaji. Sasa hii sheria ipo kwa ajili ya kuwalinda hao watoto, na ndio maana ilitungwa. Lakini haiishii tu hapo hii sheria. Hii sheria ilitungwa ili iwe mahususi kwa ajili ya watoto, kutoa ule ukinzani wa sheria nyingine kama sheria za ndoa, sheria za mirathi, sheria za jinai. Zilikuwepo hizo sheria ambazo zinahusiana na masuala ya watoto, lakini serikali yetu ikaona si vema basi tuanzishe sheria yetu ya mtoto ambayo sasa itatusaidia kuweza kulinda haki za mtoto, itatusaidia katika mashauri yote yale ambayo yanahusiana na mtoto. Basi hii sheria sasa itakwenda kufanya kazi.